Licha ya heshima yake kwenye muziki na ukongwe alionao Koffi Olomide, kuna mabaya ambayo pia amewahi kuyafanya ambayo hayakuwa mazuri kwenye jamii. Mwaka 2019 alifunguliwa mashtaka huko Ufaransa kwa kumbaka aliyekuwa dancer wa bendi yake aliyekuwa na umri wa miaka 15 pekee, na pia kuwaingiza wanawake watatu wengine kiharamia nchini humo na kutakiwa kulipa kiasi cha fedha euro 5,000 kwa kosa la kwanza, na pia kutoa kiasi hicho hicho kwa kuwaingiza wanawake hao kiharamia nchini humo Ufaransa. Makosa haya sio mara ya kwanza, kwani mwaka 2002 na mwaka 2006 aliwahi kulalamikiwa na dancers wake wanne wa kike ambao alidai kwamba aliwafungia kwenye nyumba maalum na kuwanyanyasa kingono, na pia mwaka 2012 kwa mara ya kwanza ndipo alipofunguliwa mashtaka rasmi kwa ubakaji wa kimabavu. Mwaka 2016 alipingwa vikali na watu wa haki za kibinadamu kwa kitendo chake cha kumshambulia densa wake wa kike alipotoka kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini Kenya, na katika kipindi hicho askari waliokuwa eneo la tukio hawakufanya lolote. Desemba hii msanii huyu alitakiwa kufanya performance nchini Kenya kwa mara nyingine, na hii ilitakiwa kufanyika tarehe 11 mwezi huu wa Disemba baada ya kufanya performance huko Rwanda over the weekend, lakini taarifa zimetoka mapema kuwa tamasha la msanii huyo nchini Kenya limefutwa baada ya wanaharakati kuchochea kwa madai ya kuwa msanii huyu amekuwa akiwanyanyasa wanawake. Waandaaji wa tamasha hili tayari wamekwisha kuachia statement hii licha ya kutoa sababu mbalimbali na kutokuweka sababu hii kuu, na kuahidi wale wote ambao tayari wamekwisha kununua tickets watarudishiwa fedha zao. Hii hapa ni SNS Mini Management.